Hatimaye klabu ya Young African imetangaza rasmi mlisi wa Pakome Zouzoua. Nani ambaye anakuja kuvaa viatu vya Pakome pale Young African? Tunaenda kumtazama hapa Tubone Media. Kanasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Sasa bila kupoteza muda, moja kwa moja twende tukaangalie taarifa za Bobosi Byaruhanga kutoka kule Uganda kujiunga na klabu ya Young African ni za ukweli na usipuuze. Kuna mawasiliano mazuri kati ya rais wa Young African Engineer Hersi Said na nyota wa Oakland Roots FC hiyo tangu Disemba 2022 akiwa Vipers. Mara hii wananchi wamefanya mazungumzo binafsi na mchezaji huyu huku mkataba wake ukitarajiwa kutamatika Novemba mwaka huu. Huko Instagram Engineer Hersi Said amemfollow Bobosi, lakini pia Bobosi amemfollow Engineer Hersi Said, na maana kadhaa kila mmoja huwa analike picha za mwenzake. Lakini ndani ya wiki zilizopita wananchi Yanga watakuwa wamerejea kambini na kumfanyia tathmini Mohamed Doumbia kabla ya kusajili Bobosi, ambapo Mohamed Doumbia anatarajiwa kumpisha Bobosi na kumtoa Mohamed Doumbia. Kwa hiyo Bobosi atavaa viatu pale ndani ya klabu ya Young African. Inatakiwa Mohamed Doumbia aondolewe kwenye mipango ya timu, lakini pia inategemeana na mtazamo wa kocha mpya aliyekuja kwenye klabu ya Young African. Lakini kwa ukaribu Young African wapo karibu kumsajili Bobosi. Sasa hili ni balaa jipya kutoka Uganda ambaye anatarajiwa kuwa mlisi wa Pakome Zouzoua pale ndani ya klabu ya Young African kutokana na majeruhi ambayo ameyapata Pakome Zouzoua ambayo atamsababisha kuwa nje karibu nusu msimu unaofuata. Hivyo basi Young African wameingia sokoni kutafuta mbadala wa Pakome na huyu si mwingine ni Bobosi. Sasa je, klabu ya Young African itafuata kwa nani kumsajili? Tetesi zote hizi za usajili utazipata hapa Tubone Media. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Bye bye.